Yuko hapa pia John Heche, kwema?
Kwema,
Pongera na pole.
asante, niko vizuri.
Tathmini yako ikoje kuanzia tulipoanza asubuhi mpaka hapa tulipofikia?
Hiyo tathmini watafanya Watanzania. Mimi nataka kusema mambo mawili. La kwanza ni kwamba tunaandamana kutaka sheria mbovu zinazopora mamlaka ya wananchi kujitawala. Tuliomba uhuru ili tujitawale, sio tutawaliwe na kikundi cha watu. Leo kuna kikundi kidogo cha wana CCM ambao hawafiki hata milioni 2 wamepoka mamlaka ya nchi yetu kwa sababu hatuwezi kupiga kura, kura haiheshimiki. Wamepoka mamlaka kupitia kura za wananchi, wanajiweka madarakani. Bunge la chama kimoja leo limekwenda bungeni, limeuza bandari zetu, mbuga za wanyama zimeondoka, maziwa, kila kitu kinaondoka, dhahabu inaondoka, mali zetu za asili zinaondoka, kwa sababu Watanzania hawana mamlaka ya kuweka na kuondoa viongozi. Kwa hiyo tunataka Watanzania waandamane kudai mamlaka ya wao kuweka viongozi na kuwaondoa ili wawaheshimu. Leo wanapiga kelele, wanamheshimu rais, wanasema rais, mwenyekiti wa kitongoji anasema rais ametuletea. Mwenyekiti wa mtaa, ukienda mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge, wote wanasema ni rais ameleta. Rais ametoa wapi? Hizi ni mali za wananchi. Sasa leo wananchi wakipata hayo mamlaka ya kuweka mtu na kumuondoa, hawa watu watazungumza kuhusu wananchi, sio kuhusu rais. Leo wanajali kuhusu rais. La pili, mara ya kwanza tumetangaza kwamba tunakwenda kuandamana kuhusu gharama za maisha. Sukari ilishafika shilingi 5,000. Jana wamepiga magoti, wametoa bei elekezi kuanzia 2,800 mpaka 3,000. Kwa hiyo kumbe wananchi wakija kuandamana, inawezekana serikali ikasikiliza na inawezekana serikali ikabadili maamuzi, kwa sababu mamlaka ya nchi hii kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 8 ni mamlaka ya wananchi. Na ukisoma kifungu cha pili ibara ya 8 nasema lengo la serikali ni ustawi wa wananchi. Ustawi namba 1. Kama watu wetu hawana madawa, kuna ustawi wapi? Kama vijana hawana ajira, wamemaliza leo, zahanati zinahitaji madaktari, vituo vya afya vinahitaji madaktari, lakini hakuna madaktari. Kwa hiyo hakuna ustawi. Maisha ni magumu, hakuna ustawi. Kwa hiyo wananchi wakiandamana na wakashinikiza, ustawi utakuja kwa serikali yoyote, iwe ya Chadema, iwe ya CCM, iwe ya chama chochote. Na hii ni mwanzo. Tukutane Mwanza, tukutane Arusha, tukutane nchi nzima, tukutane Tarime. Huu ni mwanzo.
Mheshimiwa Heche, tumeona leo kwamba hatujaona askari mwenye bunduki, askari mwenye kofia ngumu wala kirungu. Hili unalisemeje kwa mara ya kwanza? Unatoa jambo gani kwa askari?
Iko hivi, sisi ni watu wa amani. Amani yetu tunayotangaza haiwezi kudhuru mwananchi, inadhuru mafisadi. Sisi maneno yetu ndio yanaumiza mafisadi, sio wananchi. Ndio maana leo tumeandamana kwa amani, hakuna hata sisimizi aliyeumia. Mimi nimetembea kilomita 35, sijaona hata sisimizi, umati huu wote wa watu. Kwa hiyo sisi ni watu wa amani, ila maneno yetu, maandamano yetu yanaumiza mafisadi, hayaumizi wananchi. Ndio maana mafisadi ndio wanalalamika, ndio maana kikundi cha CCM ndio kinalalamika tunapoandamana. Tunapozungumza wanaoumia ni CCM, sio wananchi. Mtu mnyonge hawezi kuogopa mabadiliko, alisema Mwalimu Nyerere. Tunahitaji mabadiliko, miaka 62 inatosha, wameshindwa. Ndio ninachoweza kuambia wananchi.
Heche, jana baada ya polisi kuruhusu maandamano, tumeona sifa kede kede zimeenda kwa rais. Hili unazungumzia?
Polisi hawajaruhusu maandamano, hawana mamlaka ya kuzuia wala ya kuruhusu maandamano. Mamlaka yao kwa mujibu wa sheria zetu ni kutulinda tufanye hivi kama walivyofanya. Huu ndio utaratibu tuliojiwekea. Na huu ni wajibu. Huwezi kupongeza mtu kwa kutimiza wajibu. Huwezi mwanaume kupongezwa kwa kupeleka dagaa nyumbani kwako au unga. Ni wajibu wako kupelekea watoto wako wale. Kwa hiyo huu ni wajibu wa serikali, ni wajibu wa polisi. Wanaopongeza polisi kwa kufanya hivi wanashangaa kwa sababu polisi walikuwa wamepora hii mamlaka, wanaelekezwa, ndio maana watu wanashangaa. Lakini mimi niseme polisi, timizeni wajibu wenu. Mimi siko hapa kuwapongeza, lakini timizeni wajibu wenu na sisi tutakuwa na amani na nyie na hakuna tatizo litakalotokea kama leo.
Wito wako kwa wananchi kuelekea mabadiliko na mageuzi.
Wananchi wajitokeze tu. Mamlaka tunayotafuta ni mamlaka yao, kurudisha mamlaka kwao, kujitawala. Wananchi wajitawale wao, sio kikundi cha CCM kitutawale, kikundi kidogo ambacho hakifikishi watu milioni 2. Leo Dar es Salaam imezungumza na huu ni mwanzo.
Na you can imagine after 7 years bado watu wa Chadema wana morali kubwa kiasi hiki. Nawashukuru sana, nawashukuru sana Watanzania hata ambao hawakuandamana na sisi pembezoni mwa barabara, mmeona walivyokuwa wanatushangilia, wanaona hope, wanaona matumaini. Asante sana, asante sana.
Asante.